Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujuzwa matukio mbalimbali. Sasa leo bana, wanasema ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Sasa Mange Kimambi kaeleza jambo zito kabisa. Kaamua kumfuata mama moja kwa moja, kaweka post ambayo wengi imewashangaza na kaandika mara mbili huku akiweka ujumbe part 1 na part 2. Mimi naomba nisome kama ilivyo ili ujue ni nini kimemkuta Mange Kimambi, kwa nini ameamua kumuaddress Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania moja kwa moja. Wengi tunakumbuka juzi hapa alimwambia mama juu ya watu wanaotoka wenye madawa ya kulevya, lakini sasa ameamua kuzungumza naye moja kwa moja kuhusu kesi iliyokuwa ikiendelea inayokabili wafanyakazi wake juu ya kusambaza picha za Profesa Jay. Ameandika hivi, part 1. Shikamoo mama, nakuja kwako kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mama, mnamo Machi 9 nilitumiwa clip ya Profesa Jay akiwa amelazwa hospitali Muhimbili na nikaiposti. Mimi ni mtu ambaye huwa ninatumiwa vitu sensitive kutoka serikalini miaka yote, so haikuwa kitu kigeni mimi kutumiwa clip ya sekunde 10 ya Profesa Jay akiwa ICU. Kilichotokea Machi 14, polisi waliwakamata wafanyakazi wangu 13 wakihisi wao ndo wamerekodi clip. Baada ya siku chache waliwaachia 11, wakabaki na hawa wawili kwenye picha. Wa kike anaitwa Rehema Rioka, ni binti wa Sakina Rioka. Yeye ni mtangazaji wa kipindi, na wa kiume ni mdogo wangu, tunashare mama. Yeye ndo manager. Mama, mimi clip zangu huwa natumiwa na wananchi binafsi tu. Hakuna mtu kwenye ofisi yangu anajua natoa wapi information. Ni wananchi wenyewe wananiletea habari. Sasa mama, toka tarehe 14 Machi, hawa vijana wawili wako Central kwa kesi ya matumizi mabaya ya kimtandao. Mama, kinachonileta kwako ni kwamba hii ni kesi yenye dhamana na sheria ya nchi inasema baada ya masaa 48 aidha mtuhumiwa apewe dhamana au afikishwe mahakamani. Hapa ninavyokuambia, polisi na wanasheria wa serikali wamegoma kuwafikisha vijana hawa mahakamani wala kuwapa dhamana, wakidai uchunguzi unaendelea. Hata kama uchunguzi unaendelea, ila dhamana ni haki yao ya msingi. Mama, mpaka nakuja kwako ni kwamba tumeshahangaika kote mpaka kwa katibu mkuu wa CCM tumefika, na kote tulienda kuomba msaada juu ya hili. Katibu alijaribu kusaidia, lakini Silo na mwanasheria wa serikali wamegoma kuwapa vijana hawa dhamana. Mama, ishu iliyopo hapa ni kwamba kina Silo bado ana kinyongo na mimi kutokana na maneno yangu kipindi cha Magufuli. Maana Silo nilikuwaga namsema sana sana, so kumpata mdogo wangu wanaona kama vile wamenipata mimi, so ni kama wananikomesha. Huyo binti Rehema ni collateral damage kwa sababu wanamshikilia mdogo wangu. Wanaogopa wakimshikilia mdogo wangu peke yake itakuwa too obvious kuwa issue yao ni mimi. Mnaosapoti hawa watoto kukaa Central kisa mnanichukia mimi, kuweni makini na comments zenu, maana kesho kutwa tu watu wenu wa Chadema watatiwa ndani na halafu mtaanza hashtag za free fulani. Ukifurahia hili ujue next time likimkuta wa kwako utakosa pa kukimbilia. Hiyo ilikuwa ni part 1 na imekuwa na comments nyingi sana. Part 2 akaendelea akasema, na wiki iliyopita niliambiwa nitoe milioni 10 ndo wawaachie vijana kwa dhamana. Nikaja kuandika humu kuwa polisi wananiomba rushwa milioni 10. Basi nilipoandika wanataka milioni 10 na kumtaja na nikamtaja Siro, ikawa ndo kama nimechochea. Mama, mpaka tumewafungulia kesi polisi na DPP, na kesi ilikuwa leo hii na jaji alitoa oda kuwa watuhumiwa wafikishwe mahakamani, ila polisi wamekaidi agizo la mahakama. Imagine polisi wao wenyewe hawaheshimu mahakama kwenye hili swala. Hapo ndo mtu unapojua kuwa hii issue ni personal.
Mama, ninachokiomba kwako ni kama nilichokiomba kwa viongozi wengine. Tunachoomba ni sheria ifuatwe. Tunachoomba vijana wapewe haki yao ya dhamana. Kama kweli kuna kosa wamefanya, itajulikana mahakamani, ila sio kuwashikilia kinyume na sheria ya nchi. Nimeattach kesi tuliyofungulia polisi, mwanasheria wa serikali na mwanasheria wa serikali. Kesi imesikilizwa leo asubuhi, ila si polisi wala si DPP waliofika mahakamani. Kama kweli hao vijana wana makosa na ushahidi wao, kwa nini wasiwafikishe mahakamani ili mahakama iwahukumu? Ila pia nimejifunza kitu mama, kuna tofauti kubwa kati ya polisi na serikali. Sometimes huwa tunadhani hawa ni kitu kimoja. Sometimes huwa tunadhani serikali ndo inawatuma polisi kufanya uonevu kwa wananchi, ila hapa nimejifunza sometimes polisi na DPP wana freestyle sana. Kwa ushirikiano tunaopata kutoka serikalini kwenye kudai dhamana ya hawa vijana, ukikompea na ushirikiano anaoutoa Sirro ni vitu viwili tofauti. Tena imefika sehemu polisi wanasema kabisa, si mnajitia mnajuana na watu wakubwa. Sometimes things happen for a reason. Sikuwahi kujua kuwa kuna uonevu wa kiasi hiki kwenye jeshi la polisi. Hapo ni mtu kama mimi ambaye nimeweka mwanasheria mzuri, nimeweza kufikisha malalamiko mpaka kwa katibu mkuu wa CCM na bado polisi na DPP wamegoma kufanya haki. Nimewaza, je, Mtanzania wa kawaida asiye na hata na 500 si anaweza kukaa polisi mwaka mzima bila kufikishwa mahakamani? Akaendelea tena na onyo lake lile lile, mnaosapoti hawa vijana kukaa ndani kisa mnanichukia mimi, kuweni makini na comment zenu, maana kesho kutwa tu watu wenu wa Chadema watatiwa ndani, halafu mtaanza hashtag za free fulani. Mkifurahia hili mjue next time likiwakuta mtu wa kuwa support ama wa kutoa, mtakosa pa kukimbilia. Watu wengi sana, watu wengi wengi mno wameshusha comments zao katika ile ya kwanza, lakini pia na ya pili. Ni kama Mange anazidi kueleza juu ya namna ambavyo haki haitendeki kwa namna anavyoona yeye, na wengine wanasema hapa muhimu kesi ina dhamana, sema siasa ndio inaleta shida na chuki binafsi. Mwingine anasema du, hatari sana, hebu sheria ifuatwe, hii nchi mbona imekuwa ya ajabu sana. Kumekuwa na comments nyingi nyingi sana, lakini kama ulikuwa ufahamu ni kama ilivyoeleza hapo, vijana wafanyakazi wa Mange Kimambi app walitiwa mbaloni kwa kosa moja kubwa tu la kusambaza clip ya mgonjwa akiwa ICU, nikimaanisha Professor Jay ambaye kwa sasa sakata limechukua sura mpya. Hawa wamekuwa wakishikiliwa na jeshi la polisi kuanzia muda mrefu. Mange Kimambi amekuwa akilalamika kwamba anadaiwa rushwa milioni 10 na amesisitiza kwamba yeye hawezi akatoa milioni 10 wala hawezi akafanya jambo lolote, kitu ambacho wengi wali comment kama wanavyojua, kama wanavyofahamu. Lakini kwa sasa Mange anakosa nguvu zaidi kwa sababu kundi kubwa la watu design kama lina mwataki hivi kwa issue anayoifanya, kwamba muda mwingi mara nyingi amekuwa akigusa maisha ya watu, kwa design kama watu wengi wamemchoka kwa sasa. So wengi wanazungumza, kila mmoja akiwa na nafasi yake, lakini kila mmoja hakuna mwenye ule ukaribu sana ama tuseme huruma sana na Mange Kimambi. Ni wachache sana ambao wanaonyesha kumuonea huruma, lakini hapa kinachowaumiza wengi hasa wa Tanzania ni juu ya hawa wengine waliokamatwa raia ambao hawana hatia, kwa sababu clip huwa anaziposti Mange na yeye ndiyo mwenye mandate ya hiyo app, kwa sababu anaposti akiwa Marekani. So issue ya kuwakamata wao wakiwa ofisini nchini Tanzania ni njia ya kutafuta vidhibiti na njia ya kufanya upelelezi kwa jeshi la polisi. So tuache kesi tuone itakapofika, nasi tutazidi kukujuza kile kitakachoendelea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo. Na hii ndiyo sakata jipya linaloendelea kutokana na kesi iliyofunguliwa baada ya Mange Kimambi kuvujisha picha za Professor Jay. Nini maoni yako? Acha comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uende sambamba na kila video yetu itakapopandishwa hewani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, ni jambo la kawaida kabisa. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakia ufuatiliaji mwema, maana Hatua TV with you.
everywhere. Ciao.